Kitabu cha Isaya sura ya 48.
The book of Isaiah, chapter 48.
Twende tukasome ule mstari wa 17
Let's read the verse of 17
mpaka wa 19.
to 19.
Biblia imeandika, nasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti unganisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalifutika wala kufutwa mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunapokwenda kuangalia neno la Mungu kwa sasa,
As we are going to see the word of God right now,
tangu mwanzo Agano la Kale Mungu alitaka mwanadamu amsikilize yeye Mungu,
from the old covenant, God wanted for a human being to listen to him,
kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu,
because it's God who created human beings.
na kila mwanadamu awaye yote anajua hilo
And each and every human being understands that,
kwamba Mungu ndiye aliyemuumba.
that he was created by God.
Lakini namna ya kutembea na Mungu ndio inakuwa tofauti tofauti kutokana na uelewa wa mwanadamu huyo.
But the difference comes on how to walk with God according to their own understandings.
Tangu mwanzo Mungu alijifunua kwa mwanadamu,
From the beginning, God revealed himself to a human being.
akamfundisha mwanadamu anapaswa kufanya nini ili awe salama na uzao wake na maisha yake.
He taught a human being of what's supposed to do for him to be safe.
Tunakumbuka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20.
We remember in the book of Exodus, chapter 20,
Tunakumbuka Mungu anawaambia wana wa Israeli ambaye alijifunua kwao.
God was talking to the Israelites that he revealed himself to them.
Mstari ule wa kwanza sema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka mwanzo Mungu alipojifunua kwa wanadamu, aliwaonyesha wanadamu kuna hatari inayoweza kuwafuatilia katika maisha yao.
From the beginning, God revealed himself to explain to human beings that there can be an attack that can follow them.
Ndio maana akamfuata mwanadamu kumfundisha.
That's why he approached a human being and teach them.
Kwa nini? Kwa sababu alisema kwenye Isaya, mimi ni Mungu wako, mkombozi wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea.
Because he said in Isaiah that I am the Lord God, that I am your Redeemer, that I teach you to the right way that you're supposed to go.
Pasipo Mungu kuingilia na kukufundisha njia inayotakiwa kuiendea mwanadamu, mwanadamu atakosea tu.
Without God intervene and teach you to the right way that you're supposed to pass, you're going to do something wrong.
Kanisa, unajua na kila mtu anaelewa, Biblia anasema Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
Church, we all know that as the Bible says, Jesus is a true way that a person cannot reach to a Father without him.
Mungu anawapenda wanadamu, anawapa tahadhari.
God loves human beings. He gives them a warning.
Hata Agano la Kale anawaambia wazi kabisa
Even in the Old Covenant, he was telling them very transparent that
ya kwamba kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuja kuwapotosha njia zenu, nacho kinaitwa miungu.
there is something else that can come and mislead you, and it's called idols.
Miungu ni mizimu.
Idols are gods.
Sema amina. Inajifunua kwa mwanadamu kama vile Mungu anataka kuwasaidia.
He revealed himself to human beings as if they want to help them.
Imejifunua kwa mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu ambaye ni Adamu na mke wake Eva.
He revealed himself to the first man that was created by God. His name is Adam and Eve.
Mkuu wa miungu ni Shetani mwenyewe.
The master of all idols is devil himself.
Anaitwa yule joka na Ibilisi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12.
In Revelation of John chapter 12, it says he's called the snake, the Satan.
Biblia inasema kulikuwako na vita mbinguni, malaika Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka ambaye ni Ibilisi pamoja na malaika zake.
The Bible says there was a battle in heaven, and the angel Gabriel fought the battle with a Satan and his angels.
Kwa hiyo mwisho tunaona wasomaji wa Biblia kwamba Shetani aliposhindwa kutoka mbinguni, maana alitaka kumpindua Mungu ili yeye awe kama Mungu, akatupwa chini ya ardhi ambayo ni kuzimu, kwenye huo mji unaoitwa kuzimu.
Kwa hiyo mkuu wa kuzimu anayesimamia kuzimu ni shetani. Kwa hiyo yeye hujifunua kwa wanadamu kama miungu, kama Mungu, akijifananisha kama Mungu ili kuwasaidia wanadamu, lakini ni njia ya kuwakamata wanadamu apate kuwaangamiza mwisho wake.
So we see after the rebellion of devil, he was thrown into hell, and because he wanted to overtake the throne of God. So he was punished and was closed into hell. Now he revealed himself because he's a master of all idols. He revealed himself to human as if he wanted to help them, but that is a way to capture them.
Msomaji wa Biblia unajua shetani amefungiwa huko kuzimu, si yeye mwenyewe anatembea, ila zile roho zake ambazo malaika wake waliolaaniwa pamoja naye, 3 ya 4 waliolaaniwa pamoja naye ambao walikuwa ni malaika, wamegeuzwa kuwa majini, mapepo yanajifunua kutoka huko, kwa sababu yeye shetani alitaka utawala. Kwa hiyo inajifunua kama miungu inayotaka kusujudiwa.
Bible readers understand that the devil is bound in hell, but how he works, he uses demons and the evil spirits, because the angels that were cast with him, they were turned into demons and the evil spirits. They reveal themselves using the idols.
Na kwa sababu Mungu hakumwacha mwanadamu ateseke, alianza kumfundisha athari za shetani anayejifunua kama Mungu, lakini sio Mungu.
And because God didn't want a man to suffer, he started reviewing himself and they tell him about the disbenefits of the enemy devil and how he worked by using the idols.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ndio maana alipojifunua kwa wana wa Israeli,
That's why when he revealed himself to Israelites,
anawaambia mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi Mungu.
he told them in verse 3, do not have any other God before me.
Miungu ni mizimu ambayo kazi yake kubwa kwenye ile idara ni kujifunua ipate kuabudiwa kama vile Mungu anavyoabudiwa.
Idols, the spirit that they reveal themselves like God because their attention is they want to be worshipped.
Ndio maana ukiangalia ule mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao katika kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, tena na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tunaona hapa Mungu anawaambia msivisujudie wala kuvitumikia. Anajua miungu kazi yake inataka kusujudiwa, inataka kutumikiwa kama vile Mungu anavyotaka atumikiwe.
God here revealed himself and explained very well to Israelites, like, don't bow for them, don't worship them, because he knows the work of all idols and ancestors, they want to be worshipped like how God wants to be worshipped. Please say amen.
Tunajifunza juu ya miungu. Mungu anatufundisha athari zake ili upate kujua inamtenga mwanadamu na Mungu wa kweli.
We are learning about gods and idols and the side effect of it, that it separates a man from God.
Na kazi ya hii miungu inatafuta imkamate mtu mmoja tu,
And the work of these idols is searching to capture one man.
alafu kama vile anaweka saini ya mkataba,
And if it's as he's going to make an assign or contract,
alafu kizazi chake chote kitakachokuja kinakuwa mali yake.
and the entire generation going to follow after that man is going to belong to devil.
Biblia inatufundisha Yesu Kristo anakuja duniani
The Bible teaches us Jesus Christ came on the earth as a second Adam,
kama Adamu wa pili, kwa sababu Adamu wa kwanza alishindwa na miungu.
because the first Adam was fell down because of the idols.
Shetani aliyelaaniwa akamvaa nyoka kibinadamu,
As a devil that was cast, he came like a snake physically
akamfuata Adamu na mke wake,
and approached Adam and Eve.
akaenda kuwapeleleza ya kwamba Mungu amesema nini.
He went in to try to detect from them what God spoke about.
Na alipopata hiyo taarifa, kwa kuwa Biblia inasema shetani ni baba wa uongo,
And once he got the news, because the Bible says that Satan is the father of all liars, he deceived them.
akawadanganya, akaongea kama ni kweli lakini si kweli.
He spoke like if it's true, but it was not true.
Kutoka hapo Adamu wa kwanza alipewa mamlaka na Mungu ya kumiliki, kutawala kila kitu na kufanikiwa.
From then, the first Adam, he was given authority by God to reign, to possess everything and to be prosper under the sun.
Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza,
When God created the first man, his purpose,
lengo lake alikuwa akae milele akiwa na Mungu duniani.
it was for him to dwell forever with God on the sun.
Shetani ndio aliyekuja kusababisha akosee, ndipo mauti ikaanza kuwafuata wanadamu duniani.
It's the devil that misled the human being, and it was a beginning of death to follow the human beings.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alipokosea,
When the first man went wrong,
laana ikaingia duniani.
curse went enter in the world.
Mizimu ikapata nafasi ya kushika uzao wa Adamu.
The idols got an opportunity to capture the generation of Adam.
Kutoka hapo miaka imeenda,
From then, years passed.
bad.
Hatimaye kwenye Agano Jipya Yesu akaja kama Adamu wa pili.
In the New Testament, Jesus came as a second Adam.
Kwa nini anaitwa amekuja kama Adamu wa pili?
Why is he called like he came like a second Adam?
Ili aje ashinde kuliko yule Adamu wa kwanza, ili mwanadamu atengenezewe njia ya kumjua Mungu.
For him to come and a win, for a human being can have another way to have relationship with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana Shetani naye akamfuata Yesu Kristo.
And that's why Satan also approached Jesus Christ.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4
In the book of Matthew chapter 4, he told him,
anamwambia, baada ya Yesu kutoka mlimani amefunga siku 40.
when Jesus went in the mountain and fasted for 40,
Wakati Yesu amefunga siku 40,
when Jesus fasted for 40 days,
Biblia inasema shetani akamfuata kule nyikani.
the Bible said Satan approached him in the desert, started telling him,
Akaanza kumwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate.
if you're true the Son of God, turn this stone to bread.
Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
And Jesus answered, it's written, a man won't depend on bread, but to each word that comes from the mouth of God.
Yesu akaanza kumfundisha shetani, hata kama amepotosha watu wengi, lakini jinsi ambavyo mizimu inaweza ukaishinda.
Jesus started to teach Satan, even if he have misled a lot of people, but how he can win the idols and gods.
Hatimaye akampeleka mahali pa juu sana palipoinuka.
At last, he took him to the very high place.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipompeleka huo kwenye ule mlima juu sana palipoinuka,
When he took him to the high mountain, he told him, now see.
akamwambia, angalia. Akamwonyesha fahari yote ya duniani.
He showed him all the pleasure of this world.
Jaribu kufikiri, shetani hana nguvu unavyofikiri ndogo.
Try to imagine. A devil don't have that power that you think.
Ana uwezo mkubwa, kwa sababu alimnyang'anya ule uwezo mwanadamu wa kwanza.
He have mighty power. Because he took that power from the first man.
Anamchukua mwana wa Mungu ambaye anajua Yesu Kristo ndio stadi wa kazi ya Mungu, mojawapo ndio waliomuumba mbingu na nchi na wanadamu. Yesu Kristo anachukuliwa, anainuliwa juu.
He took the only Son of God. He knew that this is the mastermind of everything in this world, but he took him to the higher mountain.
Anamwambia, angalia fahari yote na kila kitu mimi nitakupa ukinisujudia kidogo.
And
Oh, kitu ulichokuwa umejificha siku zote, kumbe lengo lako unamhadaa ili akusujudie.
he showed Jesus Christ all the things of the world and tell him, if you worship me, I'll give it to you. Now this is a secret. He wanted to be worshipped.
Kwa hiyo Mungu aliruhusu hivyo ili Yesu Kristo alitimie neno linalosema alikuja kama Adamu wa pili ili apate kushinda kwa ajili ya wanadamu.
So God allowed that for Jesus to be able to win, because the Bible says he came like a second Adam for him to win, for a man to have victory.
Yesu alimshinda shetani
Jesus went about devil,
ambaye ndiye mkuu wa kuzimu,
that he's a master of the hell, of all idols.
wa mizimu yote. Yesu alimshinda ili kanisa lipate kushinda mizimu yote.
Jesus went for the church to able to win everything.
Sema amina kama nanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana kila aliyekuja kwa Yesu Kristo,
That's why whoever came to Jesus Christ, even if it was cursed, it was bound,
hata kama ana laana, ana vifungo, lakini Yesu Kristo ndio mwanzo wa mtaji wa kufunguliwa kwake.
Jesus Christ going to be the capital for him or her to be delivered.
Mizimu itakuachia ikiwa wewe uko ndani ya Yesu Kristo.
Idols going to let you go as long as you're in Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliishinda mizimu ambayo mkuu wao ni shetani.
Why? Because Jesus went about the idols that their master is Satan.
Sema amina.
Say amen.
Na alishindaje? Alimshinda kwa neno.
How did he win? He win it by word of God.
Na alipoondoka alilipa kanisa mamlaka.
And when he left, he gave church the authority.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 8,
In the book of 1 Peter chapter 5 and verse 8,
anasema shetani kama simba angurumaye hutafuta tafuta mtu apate kummeza.
he said, devil like a roaring lion is searching for a man to swallow.
Shetani anapojifunua kama miungu, lengo lake anataka kuharibu yule mwanadamu.
When devil reveals himself as idols, he wants to destroy that man.
Wako watu wengi sana ndani ya makanisa
There are so many people in spiritual churches everywhere in the entire world.
popote ulimwenguni, ni wanyenyekevu, wanampenda Mungu, kwa ujumla ni watiifu mbele za Mungu,
They humble themselves and they love God. They very obedient in the eyes of God.
lakini wameshindwa kuvuka mambo mengi ya kwao
But they couldn't cross over a lot of things because they don't know spiritual battles.
kwa sababu hawajui vita vya kiroho.
Ndio maana wanapambana na vitu vigumu
That's why they are counting a very difficult things every time in their life,
kila wakati kwenye maisha yao, pasipo kujua vinatokana na nini.
without them knowing where this comes from.
Biblia imesema Mungu anapatiliza wana maovu ya baba zao.
The Bible says, God punishes children for the sin of their fathers.
Shida unayoipata si wewe umekosea.
The problem that you're facing, it was not you did wrong.
Magumu unaopita si kwa sababu wewe ndio chanzo.
The hardship you're going through, you're not the source.
Dhambi zako umezikiri pale msalabani na Mungu amekusamehe roho yako.
You confess all your sin on the cross and God have forgiven you completely.
Lakini mapito hayo yanatokana na mkataba ambao shetani aliwakamata babu zako, bibi zako miaka nenda rudi walipomsujudia kabla Ukristo haujaja duniani.
But the temptation you're going through, it's because of the argument that your fathers did to worship God many, many years ago.
Kumbuka bara la Afrika Ukristo ulianza miaka 1800 tena baadhi ya nchi za Afrika ambao wamishonari walianza kuja kueneza Ukristo.
Remember, in Africa continent,
Lakini nje ya hapo bara la Afrika liligubikwa na kumwabudu shetani kwa njia ya miungu, wakifikiri ni Mungu aliye hai.
before Christianity stepped into African continent, people used to worship gods and idols, believing that it was a true God.
Mungu anatamani sana kanisa lake
God desired for his church
lijue kushindana kwenye ulimwengu wa roho.
to know how to win in the spiritual realm.
Lijue kushindana kwenye ulimwengu wa roho.
To know how to fight and win in the spiritual realm.
Ndio maana aliweka kielelezo shetani alipomfuata kama mkuu wa kuzimu.
That's why the example is how when Satan followed Jesus like the master of the hell.
Kanisa likijua kushindana katika ulimwengu wa roho,
Once the church understands on how to fight the spiritual,
faida yake litakuwa na ulinzi mkubwa,
the benefit is that they're going to have the most protection.
na maadui hawataliweza kanisa, hawataweza wanadamu wale.
And the church can never overtaken by the enemies.
Kwa nini?
Why?
Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama,
The Bible says our fight is not against flesh and blood.
ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
It's about power and authority, evil spirit in the heaven realm.
Kwa hiyo kanisa linapofundishwa ujue kupigana kwenye ulimwengu wa roho,
So church, as God is teaching us, is for us to be able to fight the spiritual battles.
kwa sababu mizimu naye inawafuatilia wanadamu katika ulimwengu wa roho.
Because these idols follow human being in the spiritual realm.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Biblia ituruhusu tushindane katika ulimwengu wa damu na nyama.
The Bible does not allow us to fight physically.
Ila shetani akikuharibu fahamu wako katika ulimwengu wa roho, utaanza kupigana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na hiyo sio sawa.
But once devil destroy your mindset, you're going to start fighting in flesh and blood.
Biblia inasema tunashindana katika ulimwengu wa roho.
The Bible says we fight against the spiritual realm.
Ndio maana mizimu inajifunua katika ulimwengu wa roho.
That's why idols reveal himself in the spiritual realm.
Ndio maana kila mtu kimsimamisha mahali hapa
That's why if you ask each and everyone here,
anaweza kukuambia ndoto nzuri na ndoto mbaya.
he can tell you a good dream and a bad dream.
Kama amekutana na ndoto mbaya, atakuambia nimekutana na ndoto mbaya. Maana yake anakueleza ulimwengu wake wa roho anapita wapi.
If he saw a bad dream, he's going to explain the bad dream. That means where it shows where he's passing through in the.
Kama anashinda katika ulimwengu wa ndoto zake,
If I have a problem in the heavens of his dream,
kibibilia utaelewa wazi kwamba ulimwengu wake wa roho umekaaje.
you're going to understand his spiritual life, how it is.
Shauku ya Mungu, anataka kanisa lake lijue namna ya kushinda katika ulimwengu wa roho.
The desire of God, he wants his church to know how to win in the spiritual realm.
Likijua kushinda katika ulimwengu wa roho, shetani hana nafasi tena na miungu yake juu ya kanisa la Kristo.
Once they know how to win in the spiritual realm, devil won't have an opportunity with his idols in the church.
Sema amina.
Say amen.
Na maisha yako na kutamkia yatakuwa matimilifu, my friend.
On how you're going to live with your enemy without fighting with them.
Maisha yako hakuna atakayeyakatiza, yatakuwa marefu.
Your life going to be long and no one going to cut it short. Say, kila mahali.
Everywhere. Everywhere.
Kila mahali.
You demon.
Wewe pepo.
You idols.
Wewe mizimu.
Kwa jina la Yesu, huna uhalali tena.
In the mighty name of Jesus, you don't have right of release your souls from hell.
Achilia nafsi zao kutoka kuzimu. Achilia nafsi zao.
Release your souls.
My God.
Mungu wangu, devil, the mighty person of the hell.
Shetani mkuu wa kuzimu, achilia nafsi za watu hawa.
Release the souls of these people.
Achilia nafsi za watu hawa.
Release the souls of these people.
Uliowanenea mauti, uliowanenea wewe vichaa, uliowanenea kifo, uliowanenea maskini, uliowanenea faraka kwenye ndoa, achilia watu hawa in the mighty name.
You spoke death against them. You speak madness. You speak death. You pronounce death over poverty and the conflict in the marriage. Let them go. Kwa jina kuu la Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Get out.
Toka.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let go of the nation of God.
Achilia wana wa Mungu aliye hai.
Let go of the people of the living God.
Mungu alikufa msalabani kwa ajili yao.
God died on the cross for them.
Huna mashtaka tena juu yao.
You no longer hold accusation against them.
Achilia vizazi vyao.
Let their generation go.
Achilia ndoa zao.
Let their marriage go.
Achilia maisha yao.
Let their life go.
Kuzimu na kuamuru na majini yako na mapepo na laana zako.
And the hell command you. And your demons. And your evil spirits. And your curse.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let the nation of God.
Achilia huduma zao.
Let their ministry.
Achilia ndoa zao.
Let their marriage.
Achilia watoto wao.
Release their children.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Laana kizazi.
The curse of generation.
Laana ya uwete.
The curse of everyone.
Laana ya kuchanganyikiwa.
The curse of madness.
Laana ya ajali.
The curse of accident.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus, the living God.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Na inalipuka na inaondoka.
It's going to pop out and disappear.
Inalipuka na kuondoka.
It's going to pop out and disappear.
Na inapoondoka, nafsi yako inarudishwa, mafanikio yako yanarudishwa, ndoa yako inarudishwa, baraka zinarudishwa.
Yes. Once it, blessing going to be released.
Yes.
Your marriage going to be released. Your work going to be released because the demons are disappearing.
Everywhere you are, everywhere you are, you demon, you idols, get out, get out.
Kila mahali ulipo. Kila mahali ulipo. Wewe pepo. Wewe pepo katika nyumba. Toka. Toka.
Kila aliyefungwa hatima yake,
Whoever his destination have been bound.
kila aliyezuiliwa hatima yake, Bwana anapigana vita upande wako.
Whoever be stopped from his destination. God is fighting battle on your side.
Mungu anapigana vita upande wako.
God is fighting battle on your side.
In the mighty name Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu. Yes.
Hati ya mashtaka imefutwa.
The accusation have been deleted.
Mizimu inawekewa mpaka sasa.
The gods have been given a barrier from this moment.
Na hilo koo lako linaponywa.
And your throne will be healed.
Na hicho kifua chako cha miaka mingi kinaachilia.
And it's released.
Na hiyo ndoa yako.
And your marriage.
Kuna mtu aliyefungwa na mizimu kwenye ndoa yake.
There's somebody bound by the idols in the marriage.
Ndoa ilishakufa siku nyingi.
They killed that marriage for many years.
Ndoa haifanyi kazi siku nyingi.
The marriage is not working in for many, functioning in many years.
Mizimu inaondoka, mwili wako unafunguka.
Idols are going in your body and be free.
Mungu anaingilia kati, ndoa yako inafunguka.
God is intervene and deliver your marriage.
Rakaramashata, rikoramasanda, rikoraboboshaya, rikoramanosandarabosa.
Speaking in tongues. Hallelujah.
Mkuu wa kanisa ameingilia kati.
The master of the church have intervened.
Aliyekufa na kufufuka msalabani ameingilia kati.
That dies and rose again on the cross have intervened in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu, laana ile inaondolewa.
The curse has been taken out.
Kila laana iliyotamkiwa.
Every curse that you were spoken, there's some people that are in prison because of that curse.
Kuna watu wako jela ni kwa sababu ya hiyo laana. Mungu anaambia na waachilia na wale walioko gerezani, waliofungwa gereza la kibinadamu wanaachiliwa.
God is telling the man of God, he's releasing everyone. That's in the physical jail. They have been set free.
Yale mashtaka yanafutwa.
The accusation has been deleted.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Roho ya kukosesha ambayo imekosesha familia yako muda mrefu na ikaleta faraka inaondolewa kwako.
The spirit that has been misleading your family is getting out.
Watatafutana, mtatafutana, mtasameheana katika jina la Yesu.
They're going to search themselves. You're going to search yourselves. You're going to forgive each other. In Jesus' name.
Yale majini ya mizimu yanaondolewa.
Those demons from idols are be getting out.
Zile sehemu ambazo ziliabudiwa, Mungu naona malaika anatumwa kukatilia hilo mbali, ile miti, yale makaburi, ile milima, yale mapango, zile nguvu za giza zilizokaa kwenye yale maeneo yanaharibiwa, kwenye hiyo misitu minene, kwenye hiyo eneo hapo, kwenye kijito inaondolewa. Ile agano lililokaa kwenye milima na kwenye mabonde, kwenye yale maji inaondolewa. Wengine waliabudu mizimu inajifunua kwenye maji, inaondolewa. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu, God is passing by himself to cast down, to break apart, to break everything to the places that they used to take riches. God is passing.
Roho za hasira.
The spirit of rage.
Yes. Roho za hasira.
Spirit of Rage.
Hasira ya kuua, hasira ya kuua, hasira ya faraka inaondolewa in the mighty name of Jesus.
The rage of killing. The rage of killing. The rage of conflict. It's being taken out. Kwa jina kuu la Yesu.
Mizimu iliyoshika uchumi wako
The idols that hold your financial and spoke poverty over you.
ikakunenea maskini na wachawi nao wakashikilia,
By the witchcraft that hold that world.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninaona malaika wana panga za moto,
The man of God see angels with a sword of fire.
alafu ananiambia napita kwa wale walionenewa maskini
And they say, I'm passing to the people with poverty.
wakaharibiwa uchumi wao.
And their financial were destroyed.
Ninaona malaika wamepangana wenye panga za moto,
The man of God say angels with a sword of fire
wanaikatilia mbali hiyo roho ya maskini uliachiliwa kwenye mikono yako.
that are cutting down the spirit of poverty that is in your hand.
Yes, in the mighty name Jesus, Jesus.
Ndio. Kwa jina kuu la Yesu. Yes. Yes.
Mikono yako inakombolewa,
Your hands are being redeemed.
uchumi wako unarudishwa, laana zinaondolewa.
Its financial be restored. Curse will be taken out.
Wao waliolaaniwa na mume wako,
To you that you are cursed by your husband.
wao waliolaaniwa na mume wako, alafu akakuacha kwenye aibu,
The one that you are cursed by your husband. And they left you in shame.
akasema utateseka.
He said you will suffer.
Bwana anaambia amekukumbuka.
God said by the man of God, he has remembered you.
Hiyo laana aliyonena mume wake inaondoka.
The curse is leaving.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Taka kupenda hata kufa tena,
The one who's going to love you won't die.
ndugu yako hatakufa tena.
Your family member won't die.
Laana ya kifo, watu wanakufa kabla ya miaka 50.
The curse of death. People die before 50 years.
Hiyo laana inaondoka.
That curse is leaving.
Hiyo laana ya huduma inaondoka.
The curse of ministry is leaving.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.